Na moja kubwa Shatri, kabla tujamaliza, ambalo mimi nilikaa pale nikiangalia ile kadamnasi ya watu waliofika pale.
Situation.
Hii ni mara ya tatu au ya nne kuhudhuria hivi vikao, na kuna kitu kimoja ambacho kilikosekana, huwa kizungumzwi na ni kidonda ndugu katika nchi yetu ya Tanzania. Nilifikiri labda atakuwepo waziri wa elimu ya juu Tanzania katika safari hii, na lengo langu kuu mimi ilikuwa ni nijaribu kufanya naye, kama ningekuweko pale nizungumze naye waziri wetu wa elimu ya juu. Kwa hiyo mwito wangu sasa, kwa sababu katika Clubhouse huwa nazungumza sana nchi za South Korea, Indonesia, Taiwan na India, jinsi ambavyo zime
Dokta, na waziri wa elimu ni nani pale Tanzania sasa hivi?
hilo tutarudi nyuma, tunaweza tabidi tu alikuwa profesa nani Ndalichako, sasa hivi umebadilisha, nafikiri ni profesa nimemsahau jina kidogo. Sasa kwa nini namalizia hivi Shatri, ni kwamba katika kutekeleza yote haya mazuri ambayo tunataka yatokee nyumbani, kuna kitu kinaitwa core. Core yake inaanzia kwenye education system ya nchi. Ni mategemeo yangu, kwa sababu nilikuwa na maneno machache tu ya kuongea, kwa sababu katika hapa nilipo chuoni tuna watu kutoka karibia maprofesa wote kutoka katika nchi karibia nchi zote hapa duniani, kuanzia South America, India, South Korea, Singapore, Taiwan, wote tupo hapa. Afrika ni Tanzania, kutoka Zambia, South Africa, wote wako hapa chuoni. Kwa hiyo nilikuwa nataka nije nizungumze maneno mawili matatu na waziri wa elimu. Labda tungeanza mazungumzo ya mwanzo tuseme sasa tuna interject vipi au tuna wedged in vipi education katika hizi national plans ambazo tumesikia kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nimalizie tu kusema tu kwamba labda mwito wangu huyu waziri wa elimu ya juu Tanzania ahusishwe naye kwa karibu zaidi katika hii misafara ili aweze kukutana na wadau wa elimu ambao wako nje ya nchi ya Tanzania. Shatri, asante sana.
Asante sana kwa ambao umetusikiliza. Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Nashukuru sana kwa watazamaji wetu wanaosikiliza. Nimeona kama komenti moja hapa, jamaa anasema mnazingua.